Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. I love you my people. Woo, mambo. Sasa nimekuja kuwashukuru sana kwa kusubscribe. Subscribers mmoja amesubscribe leo. Jamani, subscribers mmoja akisubscribe tunamshukuru. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru subscriber kwa kusubscribe. Asante sana, Mungu akubariki. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanites. You understand, eh? Nimekuja tu kukupa faida moja hapa. Nimekuja kukupa faida moja. Faida yenyewe ni kwamba kuna mtu ameniuliza swali na nikaona nisinyamaze kimya, nilete hapa ili na wengine wapate faida. Kuna mtu alinipigia simu akawa anauliza vitu fulani fulani, nimuelekeze, nikamuelekeza kutoka Moshi na kupata kutoka Moshi, nikamuelekeza vizuri, lakini aliniuliza swali la msingi ambalo nikaona nije nishare na wewe hapa, pengine na wewe linaweza likakusaidia. Aliniuliza hivi, madam, baada ya kuongea stori nyingi sana, yani baada ya kuongea stori nyingi ambazo zilikuwa zimemsababisha anipigie, mwisho wa siku akaja akaniuliza, madam, vipi wewe kuhusu booster, pig booster na broiler booster, wewe unatumiaga? Nikamwambia mimi situmii broiler booster wala pig booster. My people, mimi nimeifanyia kazi na nimetumia hiyo booster mara mbili, sikuona tofauti. Yaani sikuona tofauti zaidi, nilikuwa naona najipa kazi isiyokuwa na mshahara. Kuku wako akue vizuri, kuku wa nyama akue vizuri ndani ya muda wa wiki 4, 5 uanze kuuza, 6 umalizie kuuza, au 4 zile zile uuze umalize, awe na uzito wa kutosha, awe na afya ya kutosha. My dear, chakula, chakula, chanjo, tiba, antibiotic, vitamini, apate hamu ya kula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifanya hivyo kuku wako anakuwa vizuri. Usihangaike na haya mabusta. Kwanza wewe nisikilizie, hiyo inaitwa pig booster. Unapelekaje kwa kuku? How? How? Tunajichanganya wafugaji jamani. Mimi sikushauri kutumia booster aina yoyote ile. Huku kwetu kuna hayo mabusta, kuna MORRACCES, kuna kila kitu, kuna mpaka sindano. Watu wanachoma sindano kuku, alafu anaonekana mkubwa, lakini mtu akija kumuinua hivi mwepesi. Why? Why? Na hiyo sindano unajua ina madhara gani kwa hao watu wanaoenda kula huo kuku? Kumbuka hawa kuku wanaenda kuliwa na watu. Hebu tuwe waungwana kidogo. Mimi nakushauri usitumie booster. Na mimi siku zote nawaonyesha kuku wangu na ni wanakuwa wazito kweli. Wewe lisha kwa uhakika. Weka dawa zile kwa uhakika. Wape chanjo zako vizuri. I'm telling you utakuja kunishukuru. Na wote ambao wameanza kufuga kupitia mimi, sijaona complaints, sijaona mtu akilalamika, madam mbona ulisema hiki, kuku wangu nimeona matokeo yake haya nini. Hapana. Zaidi ni changamoto za mafua na coccidiosis, typhoid. Hizo ni changamoto za kila siku zinatusumbuaga wote, ila unapambana nazo. Na ndio maana nilikuletea dawa za mimea. Ukiwa upo na muda wako wa kutosha, tumia dawa za mimea ili kuepusha gharama za kununua dawa za viwandani. Lakini hizo booster ni kupoteza muda tu na kupoteza pesa yako. Kwa hiyo niliona nije leo nikupe tu hiyo faida. Usisahau kusubscribe unaposikiliza channel hii moja kwa moja kutoka kwa Madam Rosie Testimony. Basi una subscribe, unagusa hiyo button nyekundu, alafu unagusa hapo kakengele. Kwa kufanya hivyo unakuwa umesubscribe na mambo yanakuwa tukue, na sisi channel yetu ikue. At least tufike subscribers 100. Na mimi waanze kunilipa au nyie hampendi wanilipe? Si siku zote mimi nawakopesha jamani. Kwa hiyo mkisubscribe na mimi wanakuja baadaye watakuja kunilipa nikikizi vigezo, lakini saizi bado sana. Ila nakusihi tu usubscribe channel yangu ili kwamba mambo yaende vizuri. Hilo ndo la msingi nililoleta kwako, kukuambia booster ni propaganda. Yaani booster ni propaganda. Kuku wangu wana uzito mkubwa kuliko wale ambao wanatumia booster. Ndo nataka nikwambie, kuku wangu wana uzito mkubwa kuliko wale ambao wanatumia booster. Kwa hiyo wewe sasa usitumie hayo mabusta, usitumie hayo mabusta. Lisha chakula kuku wako vizuri, hudumia maji safi, chumba cha kulala kiwe kizuri, kiwe kina hewa ya kutosha.
Yaani kila kitu kiwe sawa, wasilale sehemu mbichi, wasipate vichomi, zile nimonia nini, kuku wako watakwenda vizuri kabisa. Mi kuku wangu wakati wote wako happy. Kabla sijaanza kufuga watu walikuwa wanasema broiler kazi sana, broiler wanasumbua, broiler wanakufa, uwezi lazima uweke maji mlangoni ya dawa, unawe maji ndo. Mi nikaona hivi tu mimi sitaweza, nikaingia kichwa kichwa. Mimi sijawahi kuweka maji ya dawa mlangoni kujiga miguu, eti jiga miguu kwenye dawa ndio uende kwa broiler. Mimi naenda na dawa zangu mpaka ndani na wahudumia, natoka wako salama na akifi hata kifaranga kimoja. Do you understand me? Niwe kuwa smart. Chanjo kwa wakati, antibiotic na vitamin kwa wakati, maji. Broiler akikosa maji anakufa. Yaani kiu ikimshika sana bila maji anakufa. Sio ugonjwa. Yaani broiler akishikwa tu na kiu hivi anakufa. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuhakikisha kuna maji ya kutosha ndani kwenye kuku wako. Kiu tu kiu hii broiler inamuua. Lakini ukiwa smart kama ambavyo mimi nakuelekeza, wewe mwenyewe utaenjoy. Tena hawa broiler wenye muda mfupi hawa mwezi mmoja na wiki mbili utaenjoy. Wala wa masafa marefu ndio wana ma-stress. Kuna macoccidiosis huko, kuna mafua na msimu ya mvua ndio shida, wale ndio wana stress. Lakini hawa broiler wa muda mfupi hawa kwanza ni faida ya haraka haraka. So usiamini sana booster. Wala usichome sindano kuku wako ili waumuke wawe wakubwa. Kuku wenyewe anafugwa mwezi mmoja tu, binadamu anaenda kula. Zaidi unataka wepesi wa aina gani jamani? Tusiwe corrupted kiasi hicho. Tuwahurumie na hao watu wanaoenda kula hizo nyama. Do you understand my people? Mimi nawaambia ukweli. Mimi channel yangu ni ya ukweli, sio ya kudanganya danganya watu. Wanaenda kula watu kwenye mahafari, watoto wanakula kwenye masherehe, watu wanakula. Sasa wewe huoni kwamba unaenda kuumiza hata ndugu zako? Na hatujui hizi dawa, je, zinaenda kupunguza uzazi kwa watoto au kwa walaji? Hatujui. Kwa hiyo lazima tujitahidi kupunguza. Na ndio maana nilisema hivi, ukifuga, umefuga mara ya kwanza, umefuga mara ya pili, unaweza ukapunguza zile chanjo. Badala ya kuwapa chanjo 4 unawapa 3. Na hawasumbuliwi. Mradi tu una antibiotic zako, una vitamini zako, hawasumbuliwi. Unawapa chanjo ya kwanza Newcastle, ya pili Gumboro, ya tatu Newcastle, unawakaushia. Unaendelea na antibiotic na vitamin, antibiotic na vitamin. Wanaenda vizuri mpaka mwisho. Ukishakuwa mzoefu, sio saizi mapema. Mapema hapa nenda na chanjo zote 4. Ukishakuwa mzoefu, unapunguza zile chanjo. Ndio maana nimesema kufuga ni elimu, unajifunza kila siku. Kwa hiyo sasa wewe usipotulia ukasikiliza vizuri hizi elimu zinazotolewa na sisi watu ambao tuna at least tuna mwanga, utachanganyikiwa. Kuwa makini, achana na booster. Na nielewa ndugu zanguni. Ya pili, nimetoa namba ya Mama Limo ambaye anasambaza vifaranga vya broiler, ambako mimi ndo nachukuaga broiler toka nimeanza kufuga. Nimewawekea namba, nimepini namba pale, na hapa pia nitapini kwenye video hii, nitapini hiyo namba. Mimi vifaranga wake hawajawahi kunisumbua, broiler wake hawajawahi kunisumbua, na yeye mimi ananiambia ni F1. Mimi sio mtaalamu, sina pa kufanyia research kwamba hawa ni F1 au si F1, kwa sababu mimi sizalishi vifaranga, mimi mwenyewe nanunua kwenye kampuni, lakini anayeniuzia anasema ni F1. Kwa hiyo mimi namwamini, lakini kuku wake hawajawahi kunisumbua, ni wazuri toka nimeanza mpaka kesho nachukua kwa Mama Limo Buza, Dar es Salaam. Nitapini namba yake hapa. Kwa hiyo wewe piga hiyo simu, wasiliana naye. Yeye ndo atakuelekeza namna gani atakuletea vifaranga popote pale ulipo, usafiri gani, utaratibu wote yeye atakupa. Hapa naweza nikakutajia namba yake. 06 20 44 08 63. Namba ya Mama Limo, msambazaji wa vifaranga vya broiler. 06 20 44 08 63. Ukimtafuta huyo yeye atakupa maelekezo mazuri. Mimi sio wakala wake, ila mimi ni mteja wake. Kwa hiyo sina maelezo mengi sana juu yake. Nimekupa hiyo namba ili uwasiliane naye uweze kupata hivyo vifaranga kwa wewe unayetaka vifaranga vya broiler. Lakini broiler ni Silverland. Mimi nachukua broiler Silverland, Sasso Silverland, na hawajawahi kunidisappoint. Silverland tunawapata hapa hapa YouTube. Wewe tafuta tu Silverland, kampuni ya wazalishaji vifaranga vya kuku, utawapata. Wana namba zao. Ukiwapigia wao watakuuliza upo mkoa gani. Utakapowaambia upo mkoa fulani, watakutafutia wakala wao. Wana wakala kila mkoa nchini. Kwa hiyo yule wakala sasa ndio wewe utachati naye namna gani upate vifaranga vyako, ulipieje na upokee vifaranga vyako.
Tunaelewana wapenzi? Tunavyoendelea, wewe usisahau kusubscribe channel yangu please. Gusa hiyo button nyekundu, gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa ume subscribe. Jingine lipi mnataka niwaeleze? Nimekuja na kamunkali. Jingine lipi mnataka niwaeleze? Nimezungumzia booster, nimezungumzia namba ya wakala wa vifaranga vya broiler Mama Limo Buza, Dar es Salaam. Nimezungumzia vifaranga vya broiler na Saso Silverland kutoka Iringa. Wao wana wakala Tanzania nzima, mikoa yote. Kwa hiyo wewe ukiwatafuta hapa YouTube, wao watakuelekeza, watakupa namba ya wakala wao huko wewe uliko. Kwa hiyo vifaranga utavipata huko huko uliko. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemaliza. Zaidi sana mimi nawapenda na ninawajali sana, na leo nimefurahi sana, subscribers mmoja ameongezeka. Tuna subscribers sasa 2700, 2700 hivi, kitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nimefurahi na kuomba na wewe usubscribe, na ninakuombea sana, Mungu akutunze, Mungu akubariki na Mungu akupe vile ambavyo unavitarajia katika maisha yako. Pale pagumu akufanyie wepesi na mambo yaende vizuri. Mimi nakuaga Madam Rose Testimony kutoka Kadala True TV 255. Hapa tunazungumza vitu vya ukweli, hatuzungumzi vya uongo. Wewe unayekuja na stress zako na pressure zako unakuja kutuletea hapa vya uongo. Hapa hapana nafasi. Hapa tunafanya vitu ambavyo viko real. Real TV. Hapa tunafanya vitu ambavyo viko true and real TV. Tunaelewana jamani? Mimi nakupenda sana, usitumie booster. Usitumie booster. Hazina faida. We lisha. Ukilisha vizuri unapata kuku wako safi kabisa. Nakupendeni sana. I love you my people. Welcome back to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. Kama kuna kitu unataka nikizungumzie wewe niandikie hapo chini kwenye comment, alafu mimi nitakuja nitakidadavua kama ninakijua. Kama sikijui naenda kusoma kwenye vitabu. Nikienda kusoma kwenye vitabu nikipata nondo nakuletea. Kama kuna kitu kinakusumbua weka hapo ili mimi nikione, alafu nitakuletea. Love you. Asante. Asante sana, Mungu awabariki.